Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na klabu hiyo kumtambulisha kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kukinoa kikosi hiko. Mapema katika wiki iliyomalizika, basi tuliweza kumshuhudia mtendaji mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba CEO Barbara Gonzalez alionekana katika moja ya picha ambazo ziliweza kuvuja akiwa miongoni na makocha bora barani Afrika. Hapa tukienda kumuongelea Stuart William Baxter, ambapo kwa upande mwingine taarifa za ndani kabisa zinadai ukiangalia katika meza ambayo Barbara alikuwa amekaa pamoja na kocha huyu, basi kulikuwa na mikataba ambayo ilikuwa ikisainiwa, kwa maana kwamba Simba wameweza kuvutiwa na kocha huyu mwenye CV kubwa barani Afrika. Sasa zikufikie ni kwamba siku ya leo klabu ya soka ya Simba itakwenda kumtangaza kocha mpya Stuart Baxter kutokea katika nchi ya England. Kocha huyu ana umri wa miaka 68 kwa sababu alizaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 1953 na ni miongoni mwa makocha ambao wana CV kubwa sana ulimwenguni kwa sababu alishawahi kufundisha ligi kuu ya nchini Uturuki, amewahi kuzifundisha ligi mbalimbali ikiwamo kuifundisha timu ya taifa ya England chini ya umri wa miaka 19. Cha kwanza fahamu kocha huyu anapenda kutumia mfumo wa 4-4-2, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu ana usudu sana. Na Stuart Baxter ni kocha ambaye mpaka sasa tunavyoongea amecheza michezo 497 ya kiushindani, na katika michezo yake hiyo 497 ameshinda michezo 233, yani asilimia 47 katika michezo 497, huku akitoa sare michezo 86, ni asilimia 17 katika michezo 497, na kupoteza michezo 178, na kwa hiyo ni asilimia 36 ya michezo ambayo amepoteza kati ya michezo 497. Kwa hiyo Stuart Baxter ameweza kukubaliana kujiunga na klabu ya soka ya Simba na alizaliwa huko Wolverhampton, Uingereza. Na kwa upande mwingine katika soka la Kiafrika, kocha huyu Stuart Baxter amewahi kupita katika vilabu vikubwa. Msimu wa mwaka 2012 mpaka 2015 aliweza kuitumikia klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini na alicheza michezo 110 msimu huo, akashinda michezo 66, akadraw michezo 25 na kupoteza michezo 19 tu. Stuart Baxter alivyotoka hapo akajiunga na Gençlerbirliği ya nchini Uturuki na mara baada ya hapo akadumu tu kwa msimu mmoja, kisha akajiunga na Super Sports ya nchini Afrika ya Kusini. Super Sports United amecheza michezo 60, akashinda michezo 31, akadraw michezo 17 na kupoteza michezo 12. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa wa kufundisha na ana uwezo mkubwa sana. Vile vile amesha kufundisha timu ya taifa ya Afrika ya Kusini na amecheza michezo 20, ameshinda michezo 8, amedraw michezo 4 na kupoteza michezo 8. Na mara ya mwisho kufundisha soka ni tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2022, ambapo aliweza tena kuitumikia klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, ambapo katika klabu ya Kaizer Chiefs ameweza kucheza michezo 26 ya mwisho, ameshinda michezo 11, amedraw michezo 6 na kupoteza michezo 9. Huyo ndiyo Stuart Baxter, kocha mpya wa kikosi cha Simba ambaye atakwenda kurithi nafasi ya Pablo Franco Martin, raia wa Hispania ambaye aliweza kutimuliwa kwa kile ambacho kinadaiwa kuwa hakuweza kukliki ama kufanya vizuri katika kikosi cha Simba. Stuart Baxter anazijua mbinu zote, analijua soka la Kiafrika. Na kwa upande mwingine Simba wameamua kumchukua kocha huyu kwa sababu malengo yao msimu ujao ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kunako michuano ya klabu bingwa, na kocha huyu atashiriki na Simba bega kwa bega katika swala la kufanya usajili na kusajili wale wachezaji ambao atawahitaji. Na taarifa zinadai kwamba muda wowote kuanzia sasa Simba itakwenda kumtambulisha Stuart Baxter kama kocha mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kocha huyu kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Wewe taarifa hizi umezibariki vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.